Bwana, mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji. Ndugu mtazamaji, mapema hivi punde tunatarajia kwenda kutazama mtanange kati ya timu kuu mbili na hii ikiwa ni ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, ambapo timu ya Simba Sport Club kutoka Tanzania lakini pia na Nyasa Big Bullet kutokea nchini Malawi mapema hivi punde zitaenda kuonyeshana uwezo, ambapo zitaenda kukipiga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ndugu mtazamaji. Lakini binafsi ningependa tuzungumzie kikosi ambacho kocha wa Simba amekianzisha kama first 11 yake. Ndugu mtazamaji, tunaweza kujadili binafsi unaonaje? Kwa mtazamo wa kocha, yeye binafsi kaanza na namba moja. Tukiangalia namba moja kaanza na Aishi Manula kama kawaida amesimama namba moja golini, lakini pia namba mbili ni Israeli Patrick Mwenda, lakini namba tatu ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na huyu ni kama kapteni huyu. Lakini namba 4 ni Kennedy Juma, namba 5 ni Enoch Enonga, lakini namba 6 tunamuona Kanuti, na namba 7 tunamuona Kibu Dennis, lakini pia namba 8 yupo Mzamiru, wakati namba 9 anasimama Moses Phiri, lakini namba 10 ni Clatous Chota Chama na 11 anasimama mtu mzima Justin Okra. Wakati huo sabu ikiwa ni Beno Kakolanya, Erasto Nyoni, Otala, Mkude, Sako, Okwa, Dejan, Boko pamoja na Banda. Sasa ndugu mtazamaji, binafsi kwa wewe unavyokiangalia kikosi hiki ambacho kocha amejaribu kuanza nacho, je, unahisi kweli kitaleta tija ukiangalia na jinsi game ambavyo ilivyo au umuhimu wa game jinsi ulivyo? Je, unahisi mipango ya kocha imeendana na matakwa ya Simba? Ukiangalia Simba inahitaji ushindi mkubwa, tena ushindi wa kishindo ili kuweza kuvuka hatua inayofuata. Ndugu mtazamaji, dondosha komenti zako hapo chini kama wewe ni mwana Simba kindakindaki, lakini pia kwa wewe ambaye ni mdau wa michezo na unafuatilia mpira na unajua kabisa ni kikosi gani ambapo kikikutana au kikipangwa kinafanya mauaji katika klabu ya Simba. Ndugu mtazamaji, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.